Ninaomba niwakumbushe jambo moja, wanawake wenzangu. Tumeangalia haki sawa kwa vijana wetu waliokuwa na wanacheza igizo hapa, vijana wa kiume na vijana wa kike. Ndugu zangu wanawake wenzangu, waliotuonyesha vijana wetu hapa ndivyo wanavyofanyika nyumbani. Watoto wa kike wamesahaulika. Ukiangalia mtoto wa kike alivyokuwa anaonyeshwa hapa katika mchezo, anakatiliwa, amefanyiwa ukatili, akajiona mnyonge, ameona kabisa ametengwa. Mtoto wa kiume kwa haraka haraka alipoangalia wazazi, kichwa kilikuwa kikubwa. Uongo kweli? Niwaombe wanawake wenzangu, tukemee masuala ya ukatili kwa vijana wetu, kwa watoto wetu. Tujue ya kwamba mtoto wa kike akisomeshwa anaweza kuwa kama mtoto wa kiume, anaweza kufanya mambo ya ajabu, anaweza kuikomboa familia kama ilivyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mama yake angemkatili alipokuwa mdogo, angekuwa rais leo? Asingekuwa rais. Ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan mama yake alimlea, akamtunza, akampeleka shule, akamthamini, akaweka usawa kati ya vijana wengine na yeye, akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, na leo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi sana kwake. Lakini wanawake wenzangu, swala jingine ambalo nilitaka nilizungumzie kidogo, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Uchaguzi, mwaka wa uchaguzi, sema mwaka wa uchaguzi. Bado rudia, sema mwaka wa uchaguzi. Ninaomba niseme, ili uchaguzi uweze kuwa wa huru na haki, wanawake ndio inabidi tusimame mstari wa mbele. Ili uchaguzi uweze kukamilika, wanawake inabidi tuombe. Wanawake oye! Wanawake tuombee uchaguzi. Ndio maana hata halmashauri leo wakawaleta watumishi wa Mungu hapa. Ndugu zangu wanawake wenzangu, ninaposema tukaombee uchaguzi, mwanamke amepewa kibali. Mwanamke amepewa kibali kama Esther kwenye kitabu kile cha Esther alipopewa kibali cha kuingia kwa mfalme. Esther aliweza kuingia kwa mfalme na mfalme akanyosha ile fimbo ya shaba. Taifa la Israeli, Wayahudi wakaweza kupona kutoka kwenye mauaji. Ni Esther huyu huyu ndo aliyelikomboa taifa, lakini aliomba, alifunga siku tatu. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu, kama inavyosema kwenye kitabu cha Ezra, Ezra sura ile ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tuko tayari kukutegemeza. Ninaomba wanawake wenzangu, mwaka 2025 funga kibwebwe, nenda kanisani, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu tunayemtamka Dr. Samia Suluhu Hassan, maana ndiye mgombea pekee wa urais kwa mwaka 2025. Hapo vipi? Kuna mwanamke ana maneno? Wanawake tusimame kwa pamoja. Huyu ndiye mwanamke tunaposherehekea siku ya wanawake siku ya leo, kuelekea kilele cha siku ya wanawake, tunajivunia mwaka 2025 tunavimba na Mama Samia, tunavimba na Mama Samia. Niwaombe wanawake wenzangu, tukasimame naye, tusimame mwanamke mwenzetu, tumpepelee, tukamtegemeze, tupige magoti, uchaguzi ukawe wa amani, lakini tukamwombee ushindi. Hapo vipi Matiganjola? Hapo vipi wanawake wenzangu? Tumeona ameenda kipindi cha miaka minne, miaka minne, taifa limeenda, wanaume wameenda, usawa umefanyika. Tumeangalia hapa kuna wakuu wa idara, nimeangalia afisa utumishi hapa ni mwanamke kwenye halmashauri ya wilaya Njombe, vitengo vingine wako wanawake, wako wakuu wa wilaya, wako wakuu wa mikoa, wako kwenye wizara mbalimbali wanawake. Amefanya kwa usawa, kitendo ambacho kinafuta igizo lililochezwa hapa. Wanawake oye! Nani kama Mama Samia? Lakini amefanya kwa ukubwa miradi ya maendeleo. Atakaposimama mgeni rasmi hapa ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Njombe, imeenda kwa usawa, na tulionufaika ni sisi wanawake. Tukizungumzia vituo vya afya, wanawake ndo walionufaika, kwa sababu sisi wanawake, wanaume walioko hapa wote tumewabeba kwenye matumbo yetu miezi 9. Pasipo mwanamke, mwanamume asingetokea. Hapo vipi? Pasipo mwanamke waziri asingetokea, Operation asingetokea. Mwanamke ni jeshi kubwa, tusimame kwa pamoja, tuimarishe Tanzania yetu, tuiombee, lakini tusimame na Mama Samia. Ndugu zangu, iko miradi ya maji. Miradi ya maji anayenufaika ni mwanamke. Zamani tulikuwa tunaenda mtoni, tuikwika kabisa kune Burulenga, tuikuinuka papidunda, lakini sasa hivi Mama Samia ameweka mambo yote super. Barabara zinapitika kama nilivyosema mwanzo, kutoka Lupembe mpaka Njombe, na tayari kuna barabara inakuja ya kiwango cha lami. Ni huyu huyu mwanamke tunayekwenda kumsimamisha mwaka 2025 amefanya. Kwa hiyo na mengine mengi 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 ameyafanya. Kwenye shule ilikuwa kila ikifika mwezi wa kwanza, wanawake wenzangu, tunaangalia michango iko wapi, Matebere gagenda kuia, tunaangalia michango mbalimbali, tunaangalia ada, lakini ameturahisishia. Ni huyu huyu mwanamke ambaye tunaadhimisha siku ya leo, siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu, mwaka 2025 iwe ni ajenda ya kwetu wanawake, tufunge vibwebwe, tumzungumzie mwanamke mwenzetu. Ndugu zangu wanawake, ninaamini mmenielewa wanawake wenzangu, wanawake warembo.
Sisi kama wazazi yameendelea kutukumbusha kutenda yaliyo mema ndani ya familia zetu, ili wale watoto wanaoendelea kukua waje wajenge familia zilizo bora zaidi. Kwa hiyo tuepuke ukatili, manyanyaso baina ya jinsia zote mbili. Tupeleke watoto shule kama tulivyoona igizo hili limetufunza mema. Mama Samia asingepelekwa shule na wazazi wake, pengine asingekuja kuwa rais wa Tanzania.
Tunapozungumzia hilo hatumaanishi kwamba wanaume hawana changamoto. Changamoto zipo, lakini kwa maana ya siku hii ya leo walau tuweze kujielekeza huko kwenye kufanya tafakari na tathmini ya changamoto ambazo zinakuta wanawake. Lakini jambo la kufurahisha sana, Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi, unaweza kuona wote tulioshiriki tulipata bahati ya kushiriki sherehe hii hapa kihalmashauri, tena ilikuwa kiwilaya miaka iliyopita huko nyuma. Mgeni rasmi alikuwa DC wetu ambaye sasa ni marehemu Mheshimiwa Sara Dumba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Siku ile tulifanya tathmini nyingi sana, na siku ile tulipofanya tathmini, sherehe ile ilikuja kuchangamshwa na ndoa ya Bwana Kasuti na mke wake. Kasuti oye! Kasuti yupo leo? Mama Kasuti yupo? Yuko wapi? Asimame. Mama Kasuti oye! Unaona leo amependeza. Kwa hiyo siku ile walikuja pale, kwa kweli wakajitokeza. Mzee Kasuti akawa ametoa igizo, alitoa igizo ambalo pia mama alichangia kwenye hilo igizo, lakini ilikuwa fundisho kubwa sana kwetu. Na ninatamani hata leo ingetokea ndoa nyingine ije itoe igizo, lakini nilivyoona mama Kasuti leo nadhani mambo yako vizuri. Eti mama, saizi mambo yako shwari, viko vizuri kabisa. Asante sana, hongera sana. Kwa hiyo kwa kweli alitoa igizo mzee Kasuti, ndio alikuwa msemaji mkuu kwenye sherehe ile. Tulisikiliza wanaume mpaka tukalia machozi. Lakini akaja mwigizaji wa pili ambaye alikuja kujibu igizo lile, mama Kasuti akaigiza pale, mpaka tukaona sasa hapa wanaume inabidi tujirekebishe. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushiriki wenu, na kwa kweli sherehe hii ni muhimu, na kama taarifa ambavyo imesema hapa, maadhimisho yanafanyika dunia nzima, lakini chanzo chake kama taarifa, kama watoto wetu walivyozungumza, hasa yule mtoto wetu mwanafunzi, ni chimbuko hilo la wanawake wa kutoka Marekani ambao waliamua kufanya maandamano, wanawake wengi sana wasiopungua 15,000 kudai haki zao, sababu kipindi kile ilionekana wanawake wanafanyishwa kazi ngumu sana kuliko wanaume, tena muda mwingi wanafanyisha kazi. Kwa nataka kila sehemu ninaposoma kwenye hotuba yangu sisi tuwe tunafuatilia. Tunaposema wanawake wa Kimarekani waliandamana kwa sababu walifanyishwa kazi ngumu lakini kwa muda mrefu. Tumesema tunakuja kutathmini, je, sasa hivi hayo mambo yapo ama hayapo? Kwamba wanawake tunafanya kazi ngumu lakini muda mrefu, yapo ama hayapo? Yapo eh? Yapo hayapo wa mama? Ndiyo. Sababu hatuwezi tukaenda tu tukatirika na hotuba tusitambue nini tumekuja kufanya.
Wenzetu walikuja na hoja hiyo kudai haki kwamba tunafanya muda mrefu lakini kazi ngumu, lakini pia ujira ni kidogo. Hoja ya pili kwamba tunapewa mshahara kidogo. Sasa tukirudi kwenye ngazi ya familia kwamba hata kule tunafanya kazi, tumesema tunafanya kazi muda mrefu. Sasa lile pato la familia, je, kuna usawa katika pato la familia? Sasa usawa upo ama haupo? Nani anachukua kingi zaidi kwenye familia mkishazalisha? Ama sasa hivi hilo limefutika? Ili tunapofanya maadhimisho mengine tutoke kwenye agenda hiyo ya wanawake hao wenzenu walioandamana kipindi hicho, sisi tuone hilo tumevuka hatua. Kwa naona hapo kwenye kipato cha familia kuna ugawanyaji sawa. Sawa sio sawa? Haki ipo sawa sio? Napo bado kuna shida eh? Kuna shida. Haya, hoja ya tatu ilikuwa swala zima la wanawake kushiriki katika masuala ya uchaguzi, ambalo pia lile tutalizungumza leo kwenye hotuba yetu. Inaonekana kipindi kile kulikuwa kama na ubaguzi kidogo wa wanawake kutokushiriki katika uchaguzi. Na tunapozungumza kushiriki katika uchaguzi, sio tu kwenda kupiga kura, bali wanawake pia kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Jamani, hapo tunabaguliwa ama hatubaguliwi? Kuna ubaguzi saizi? Hamna eh? Ubaguzi haupo eh? Wanawake hoi, sherehe safi. Kwa nitaka tuende tujielekeze huko ili tuone lipi tumeshaondokana nalo, lipi ambalo bado lipo, ili ambayo bado hatujaondokana nayo tuendelee kuyafanyia kazi. Ifike siku moja wanawake muwe na haki sawa na wanaume katika ushiriki wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Maadhimisho haya ya sikukuu ya wanawake duniani huambatana na kauli mbiu yenye lengo la kutupa hamasa kuhusu maeneo muhimu au maalum ya mkazo. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Sasa kijamii na kisiasa, tunaamini kabisa mkijitokeza kugombea uongozi katika ngazi mbalimbali. Mwaka huu kuna uchaguzi mkuu, tunahitaji kuwapata madiwani wa kata, lakini katikati ya hao kutakuwa na uchaguzi wa madiwani viti maalum, lakini tunahitaji kuwa na kupata waheshimiwa wabunge wa majimbo. Katikati ya eneo lile kuna wabunge wa viti maalum, lakini tutahitaji kumpata Mheshimiwa Rais ambaye sasa tumeshampata, naye si mwingine Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye!
Naimaanisha Mama Samia ni ile haki sawa kwenye utawala, kwa maana ya nafasi za uongozi na majukumu mengine ya kijamii. Lakini kwenye familia zetu na ndoa zetu, sisi tunabaki kuwa shingo, waume zetu watabaki kuwa vichwa vya nyumba, vichwa vya familia, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti.
Katika kuungana na nchi nyingine duniani kutekeleza ustawi wa mwanamke kama ilivyoainishwa katika mikataba ya haki za wanawake za Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni kama alivyoeleza mwanafunzi wetu kwamba lilianzishwa na mwanamke mwanaharakati wa kikomunisti aliyeitwa Clara ambaye alikuwa ni mtetezi wa haki za wanawake. Waliazimisha mara ya kwanza mwaka 1911 ambapo wanawake takribani 15,000 waliandamana katika jiji la New York kutaka kupunguza masaa ya kufanya kazi, malipo bora na haki ya kupiga kura. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya mwaka huu yameambatana na kauli mbiu inayosema wanawake na wasichana mwaka 2025 Tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Kauli mbiu hii inahamasisha jamii kukuza usawa, haki na uwezeshaji kwa wanawake na wasichana, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ili wajiamini, wajiandae na wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii pia inatoa msisitizo kwa serikali na wadau wa ngazi zote kuendelea kuweka vipaumbele katika suala zima la kiuchumi, utulivu wa kisiasa na mabadiliko ya kijamii, vyote vikilenga kuwainua wanawake hasa wa vijijini ili waweze kupata fursa sawa na wanaume kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Siku ya Wanawake imekuwa ni siku ya kutathmini maendeleo ya wanawake katika jamii kupitia nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Maadhimisho haya yanafanyika ili kuona juhudi mbalimbali zinazofanyika katika kuhakikisha mwanamke anapunguziwa masaa ya kufanya kazi, kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na mchango wa wanawake katika kuijenga jamii iliyo bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutenga 4% ya mapato ya ndani kuwawezesha wanawake kiuchumi, kwani wanawake katika halmashauri yetu wameendelea kupata mikopo isiyo na riba kupitia vikundi vya wanawake vinavyofanya shughuli za kiujasiriamali. Kwa mwaka huu wa 2024/25, vikundi 45 vya wanawake vimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 561,222,992 na vikundi 6 vya watu wenye ulemavu vimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 21. Na pia zoezi hili la ukopeshaji ni endelevu. Tunashukuru kwa kuwa mikopo hii imeongeza mitaji katika miradi wanayoitekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri imeendelea kutoa msisitizo juu ya suala la wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Katika halmashauri yetu, wanawake wameendelea kupewa nafasi mbalimbali za uongozi kwa 36%, kwani jumla ya viongozi tulionao kuanzia ngazi za vijiji hadi halmashauri ni 1674, kati ya hao wanawake ni 608. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kuendelea kulinda na kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wanawake kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia maarufu kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Kampeni hii inayotekelezwa nchi nzima inalenga kutoa elimu ya msaada wa kisheria kwa wananchi, hususani wanawake katika masuala ya ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, mirathi na usuluhishi wa migogoro. Wanawake wamekuwa wanufaika wakubwa wa kampeni hii kwani ndio waathirika wakubwa wa ukatili na migogoro mbalimbali. Kwa kuzingatia kuwa kampeni ya msaada wa kisheria inatolewa bure kwa wanawake, hivyo wanawake wameendelea kupata haki zao kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika serikali ya awamu ya 6 wanawake wameendelea kuaminiwa na kupewa nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii imekuwa chachu kwa wanawake kuendelea kupambana, lakini pia kwa wasichana kuendelea kujibidisha katika masomo yao kwa kutambua kuwa jamii inawategemea na inathamini uwepo wao na uwezo wao.